Tunaondoka vizuri kwa sababu Fountain Gate wametugusa bega. Kwa hiyo tumemalizana nao. Wametugusa bega, tumemalizana nao.
Bwana, jana walisema wanajua mna hasira ya kuwanyima ubingwa mwaka jana.
Ya nini? Hatukuwa na hasira nao. Kwanza walikuja kula mbuzi wetu, hatukuwaalika. Kielele chao cha kuja kula mbuzi kimewatokea pwani. Vya bure sio vizuri. Wao wamesikia mbuzi wakaandamana kule. Wanaacha kufanya mazoezi wanakimbilia kwenye mbuzi. Zimewatokea pwani leo.
Bwana Chama man of the match.
Nani?
Chama.
Unauliza habari ya Chama? Yule ni mwalimu, anafundisha, ni mwalimu wa mpira.
Ni
Yaani ukitaka mtu akufundishe mpira Chama. Ukitaka mtu akupime umri wa kukimbia Libasse Gueye. Ukitaka mtu akwambie tu soma namba mgongoni Inolwemba.
Kwa Simba ni chuo kamili.
Ani chuo kimekamilika. Ukitaka kukimbia kimbia uwanjani kama kidigidigi basi utakutana na Isaac Oula. Na ukitaka kusema tukupime sasa mwendo wewe namba 6 au namba 7, basi huku utaenda kukutana na Eli Mwampanzo Kibisa wala.
Mwalimu wa kujitutumua.
Ukitaka kujitutumua utakutana na Nixon Kibabage. Atajitutumua, utakimbia, mwisho utarudi. Yaani Simba imekamilika kila idara. Kila idara.
Bwana, wapo ambao walikuwa na wanaponda kuhusu Libasse Gueye kwamba namba zake haziridhishi. Leo amewajibu
Nani?
Libasse Gueye.
Na ngoja nikwambie, shida ya mashabiki wengi, wakina Mchome wengi sana Simba. Wakina Mchome wengi sana Simba hii. Wanavaa jezi wajifanya Simba, yani wao yani kama chui tu. Wanajifanya kondoo kumbe ndani chui.
Lakini Libasse Gueye
Tunawajua. Libasse Gueye ataendelea kuwa bora, bora zaidi na bora zaidi. Ya.
goli lake la leo unalizungumziaje?
Lile goli. Haya magoli si yanafungwaga Ulaya.
Ya kutoka katikati na mpira.
Unatoka unakusanya kijiji, unamaliza na kijiji, afu unapiga unamaliza. Yule ndio Libasse Gueye.
Mashabiki akasema kama Lamine Yamal.
Baba, kumbe wamesema wenyewe. Uzuri kama wamesema wenyewe, basi hamna shida. Yule ndio Libasse Gueye.
Bwana, baada ya hapo kuna Lindi wangu.
Tutakutana na Juma Mgunda, Pep Guardiola, tunamwambia tunakuja Ruangwa. Shida yetu ni moja tu Ruangwa. Pointi 3 basi.
Nyie ndio shida yenu sasa.
Si hatuendi kumdhulumu. Hatuendi kumdhulumu kama watu waliomdhulumu wakati wa Ramadhani.
Kuna watu
Kuna watu walimdhulumu Ramadhani. Mchana kweupe jua linawaka, wamemdhulumu mzee wa watu.
na mwamuzi alipungua.
Sisi hatuendi kumdhulumu hivi. Tunaenda kumalizana naye vizuri tu.
Mwakitalima, kuna watu walisema kwamba msemaji wa Yanga alisema kwamba ile mechi ya Dodoma Jiji ya ligi ile ndio ilikuwa mechi ya mwisho Libasse Gueye kufunga na hatafunga tena. Lakini leo kama kawajibu wa Yanga Afrika Ally Kamwe
Msemaji wa timu gani? Nani? Yule mtoto kwenye mpira kaja juzi.
alisema Libasse hawezi tena kufunga.
Kwenye mpira kaja juzi. Wewe Libasse anatoka katikati, anamkusanya mwenyekiti, anakusanya, yani amekusanya wajumbe wote wa neki mpaka anapiga anaweka kwenye kamba. Unataka kuzungumza nini mambo ya Libasse Gueye? Yule kazi yake kupima umri wa mabeki basi.